Hivi ni kwamba tuelekee moja kwa moja tuweze kuzungumzia kwa aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya ustawi wa Kerio Valley KVDA David Kimosop amekamatwa. Kimosop amekamatwa katika uwanja wa ndege wa JKIA alipowasili kutoka Kongo. Anatuhumiwa katika sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Tayari mawakili wake walikuwa washaielezea mahakama kuhusu kutokuwepo kwake nchini ili kuzuia agizo la kumkamata kutolewa. Kimosop alipewa dhamana na mahakama akisubiri kuwasilishwa ili kujibu mashtaka. Na tutakuwa tunafuatilia kwa karibu kinachoendelea baada ya David Kimosop kuweza kukamatwa, lakini kwa hivi sasa tunaelekea moja kwa moja aliko Martin Munene ambapo wakulima leo wanatarajiwa kuweza kufika katika kituo cha mafunzo ama kufika katika kituo cha mafunzo ya kilimo cha Wambugu ili kuweza kujifunza na kuweza kuangalia ushindani uliopo katika swala zima la kilimo na ukulima. Ni shughuli ambayo bila shaka ishaanza, maanake naona kila dalili huko nyuma kwamba mambo yanaendelea. Ushindani mwaka huu umekuwa katika zao gani maeneo hayo ya Nyeri katika maonyesho haya ya kilimo?
Naam, asante sana Rashid, na bila shaka kama ulivyosema, wakulima tayari wamejifikisha katika kaunti hii ya Nyeri kuweza tu kujua katika sekta hii ya ukulima ni nini mpya, ni nini inaendelea. Na kwa mfano tunataka kuweza kukuonyesha baadhi ya bidhaa ambazo ziko hapa. Mahali hapa ambapo nimesimama tumeweza kufika, na kawaida tumedhani kuwa sukuma ni sukuma, lakini tumeweza kukuta mmea ambao uko hapa. Sisi tulikuwa tunabishana, tunaulizana ni kabeji ni sukuma, lakini tukaweza kufahamishwa ni aina mpya ya sukuma, na nataka tuweze kuzungumza na moja au wataalam hapa tuweze kujua mbinu ambazo ziko mpya za kuhakikisha kwamba mtu ambaye anafanya ukulima kama biashara anafanya nini na ako vipi. Karibu sana tu, nikusumbue tu kidogo, naona unaongea na mkulima, lakini tueleze tu kwa kifupi. Naona kuna tawi hapa umeshika, tunabishana hapa ama huu ni mmea gani? Labda utueleze kwa kifupi unaitwa nani na mmea huu ni upi, na labda unasaidia vipi ama umeweza kufikia vipi?
Kwa majina naitwa Shege Macharia. Mimi ni msimamizi wa uzi katika kampuni East African Seed. Sasa sisi tumekuja leo kuonyesha wakulima zile teknolojia mpya tuko nazo, na tumegundua ya kwamba washikadau wengi na wanashughulika sana kuhusu ukulima wa mahindi, na pia wa consumers, sisi kama taifa tunakula mahindi sana kama ugali. Na tumeona sasa mahindi ukikula ugali huwezi kula ugali na maji ama chumvi. Sasa kuna ile mumea ama ile mboga unahitaji ili ukule ugali yako. Ndio maana tukaenda tukafikiria, tukatoa utafiti ya sukuma ambayo ni hybrid, ambayo inaweza itakuwa na mazao mingi na itasaidia mkulima mwenye anapanda kupata mapato yake ya juu. Na ndio maana tukaenda tukafanya utafiti, tukatoa sukuma ambayo haina acid na inazaa sana, na ili iweze kuleta faida kwa mkulima ama consumer, asikule mahindi tu, anakula na sukuma na pia isaidie mkulima peke yake. Na ndio tukaita tukasema tukuje na mboga ambayo inaitwa Mfalme F1, ni sukuma yenye tunakuja kuleta hiyo teknolojia kwa wakulima hapa.
Aya, asante. Anasema kwamba wamezindua sukuma mpya. Na labda kwa kifupi sana mkulima tu, wewe kufika wakati ulifika, kwa kifupi sana umesoma nini? Na sio tu hapa mbali mbali, umesoma nini kwa kifupi sana?
Kwa majina mimi ni Mwangi Zabron kutoka Kirinyaga na nimekuja hapa Wambugu Farm kuona kilimo hapa. Nimepita kwa mboga na nimeona mboga ni mzuri sana, hata sukuma ni mzuri sana, hata nimepita mahali ya nyanya na nikaona ni kilimo mzuri na nitakuwa advanced.
Naam. Naam.
Yes.
Asante. Anasema kwamba ametoka Kirinyaga na anasema kwamba ameweza kupata kuna nyanya, kuna bidhaa mbalimbali, na anasema kwamba ni masomo ambayo labda atakuwa yakimfaidi. Lakini niseme kwamba wakulima wengi wanafika tu, na kumekuwa na swali ambalo tumekuwa tukiuliza, labda wakulima wakifika hapa wakisoma masomo haya wakienda nyumbani, labda serikali ina mbinu gani kuhakikisha kwamba pia wao wataweza kufika kule mashambani na Kuweza kuwasaidia wakulima kuweza tu kuboresha ukulima wao, sio tu wakati ambapo labda kuna makao kama haya, lakini wakiwa pale nyumbani ambao labda hawataweza kufika hapa watafaidi vipi? Na kutoka kwangu sina la ziada, narejesha kwako Rashid. Mimi ni Martin Munene.